Bili mara nyingi mipira na kuwa lazy, lakini nimefanya kazi nyingi sana za kukaba kama ambavyo walimu wangu wananiambia kwamba nimekuwa nikisaidia sana katika ukabaji wa mipira, kuweza kupiga pressure kwa wapinzani ili wasiweze kucheza jinsi vile wanavyotaka. Kwa hiyo ni kitu nafikiri ambacho mashabiki wanaona uwanjani na labda wamevutiwa na hicho kitu, na vile vile magoli ninayoyafunga, kwa sababu ya unapokuwa unafunga magoli nafikiri mashabiki wengi wanapenda hicho kitu. Kwa hiyo naweza kusema hivyo vitu viwili vinaweza kuwa vimewavutia na mpaka kuwa wanaimba jina langu.
Wimbo unamaanisha nini? Maana wewe utakuwa unaufahamu, nahisi unaimba kwa lugha ya Kibelgiji au si Kifaransa, si lugha gani? Maana yake hasa nini kwa Kiswahili?
Nafikiri Samagol Samagol tu kila mtu anafahamu, lakini maneno mengine siyafahamu. Mimi najua ni kipande hicho tu kwa sababu ndo kina jamu ile katika kichwa changu. Kwa hiyo vipande vingine sivijui, lakini nafikiri ilikuwa ni nyimbo kabisa, wakaitengeneza kama remix kwa ajili ya kuweka hiyo Samagol. Nafikiri nilikuwa ni nyimbo ambayo wame remix, wameingiza kibwagizo hicho cha Samago kwa sababu nafikiri ni jina ambalo nalitumia hata kwenye mitandao yangu ya kijamii, kwa hiyo mashabiki wengi wanalifahamu. Kwa hiyo wameingia na kimetengeneza muunganiko mzuri sana katika hiyo nyimbo, na mashabiki wa Genk kama unavyojua wanampenda Samatta. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewaingia kichwani kwao, sio mashabiki peke yake, hata wachezaji vyumbani. Mara nyingi unaweza kumsikia mchezaji labda yuko bafuni anaoga, lakini anaimba hiyo Samago Samago. Yaani kitu ambacho kimeingia kwenye vichwa vya watu wengi sana hapa Genk. Na vile vile jana nilikuwa na mchezaji mmoja wa Standard, pia naye alikuwa anaimba hicho kitu baada ya kuniona wakati tunaingia uwanjani, alikuwa anaimba. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri kimewaingia watu wengi sana Belgium, ukiondoa Genk kwa sababu ni supporters wa KRC Genk, lakini watu wengi nje pia wanavutiwa na hicho kitu sababu ya mafanikio ambayo nimeyapata msimu uliopita.
Sama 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 go la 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 la.
Yeah.
Sama go. Mbona usije kuimba Jeff?
Yeah, mimi siujui huo wimbo sana.
Sama, si umesikia hapo?
Kidogo sasa huwezi, unabidi usikie mara kwa mara.
Ngoja kesho
Sama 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 go la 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 la. Sama go.
tutaenda kujifunza kwenye YouTube.
Ya, naniangusha. Genk chini ya Mbwana Samatta. Mbwana Samatta amefanikiwa kuwakilisha vyema Tanzania.
Yani kiukweli ni moja kati ya ndoto ambazo mimi binafsi naweza nikasema imetimia kwangu kumuona mchezaji wa Kitanzania anakuwa moja kati ya best performers wa Africa in Europe, kwa sababu unapozungumzia two best performing Africans in Europe mwaka huu ni Pierre-Emerick Aubameyang pamoja na Mbwana Samatta. Pierre-Emerick Aubameyang na magoli 32, Samatta na magoli 31. Ni kitu kizuri sana, lakini unajua wakati mimi naanza kujua mpira nilikuwa na ndoto za kuwaona wachezaji wa Kitanzania wakicheza Europe, lakini kwa sababu najua kwamba nafasi ni ndogo kwa wao kucheza kwenye timu kubwa, mimi sikuwahi hata siku moja kutegemea kwamba ningemshuhudia mchezaji wa Kitanzania akiwa na mchango kamili kabisa kwenye timu kutoa ubingwa wa nchi husika. Kwa hiyo hiki tunachokishuhudia kwa Samatta binafsi, Mwenyezi Mungu akimjalia kupata watoto au wajukuu, nitakuwa na fahari kubwa sana nikiwahadithia kwamba aliwahi kuwepo mtu anaitwa Mbwana Samatta Mtanzania. Very rarely anatoa tuzo ya mchezaji bora wa ndani wa Afrika, na in Europe ameperform vizuri kama hivi, na tutamuona kwenye ligi ya mabingwa msimu ujao. Kwa hiyo it's an honor, na mimi binafsi na kikubwa ambacho natamani ningetamani sana kusikia jina la Mbwana Samatta.